Makala ya nne ya Eligue One imepangwa kufanyika tarehe 8 mwezi ujao katika uwanja wa KCB Ruaraka, huku fainali ikisakatwa ukumbi wa Charter Hall. Na wachezaji wanane bora ambao watafuzu kutoka raundi ya mchujo utakaofanyika tarehe 8 watamenyana mbele ya mashabiki 2000 katika ukumbi wa Charter Hall tarehe 28. Shirikisho la Esports la Kenya pamoja na serikali ya ugatuzi ya Nairobi wamezindua udhamini utakaosaidia shirikisho kuandaa mashindano hayo pamoja na kueneza mchezo huo kwenye kaunti ya Nairobi. Olimpiki ya esports itafanyika kwa mara ya kwanza mwaka huu na mashindano kama haya ya kimataifa yatasaidia kuboresha talanta ya wachezaji nchini.
Now for 3 years. For the last 3 years.
I've been training with my former teammates. We have been training almost every week preparing for this, as it's a very big opportunity for us.
The beauty about gaming is, especially with CBC, it helps identify competencies for gamers. Critical thinking, when you guys are working together, that's teamwork, leadership. There's lots of job opportunities.
On the 28th, we'll have 8 players getting into the final, but for March 8th, it is open. As usual, registration for Eligue One Tour is free, and they can be able to see the registration details shared today in our Esports Federation platform. There, any Kenyan can register using their phone as long as you are above the age of 16.
A lot of our population, as you know, is the youth, and we need to find them things to work on that are both entertaining but also revenue generating. And this is a great opportunity for them to be able to engage and do something that is meaningful, that is useful in their life. So I encourage